Yusa anasema pasta, je, ingawa mimi si pasta, samahani. Je, ni sawa watu kuwasha mishumaa makanisani kukumbuka watu waliokufa ni sawa? Kwanza kando na hata kuwasha mishumaa kanisani, hilo neno lenyewe kukumbuka ama makumbusho, Mungu amekataa vitu kama hivyo. Ni watu tu ndio wanafanya vitu vyao ambavyo vimeletwa na shetani, kwa sababu hata ukimkumbuka aliyekufa hakuna kitu anaweza akakusaidia. Hebu sikiza andiko kama hili la Isaya, maana Mungu mambo ya makumbusho hataki. Isaya 26:14 inasema, wao wamekufa hawataishi, wamekwisha kufariki hawatafufuka. Kwa sababu hiyo umewajilia na kuwaangamiza na kuupoteza ukumbusho wao. Kwa hivyo Mungu amepoteza ukumbusho wao. Mtu aliyekufa amekufa, anasubiri sauti ya Yesu akiwa kaburini. Sasa hata uwashe mishumaa, hata umlete, hata umfanyie pati. Ah, ngoja, nimekumbuka andiko lingine, kitabu cha Ayubu. Ayubu iko wapi? Huyo ni mtu ambaye amekwisha kufa, hawezi akasaidia jambo lolote. Ayubu, sikiza Ayubu vile inasema, hata mkifanya mambo ya ukumbusho. Ayubu 14 mstari wake na 21 inasema, wanawe, sasa kama vile wewe unasema unaweza fanya, wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui. Kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Mtu aliyekufa hana habari ya chochote ambayo kinafanyika. Kwa hivyo kuwasha mishumaa utakuwa unaharibu pesa ya Mungu bure. Hiyo pesa ingeenda kufanya kazi ya Mungu, kuhubiri kwengine. Lakini kuanza kuwasha mishumaa, kufanya ibada za waliokufa, kufanya ibada sijui za makumbusho, hizo ni vitu ambavyo Mungu amevikataa. Kwa hivyo kulingana na swali lako, nafikiri nimekujibu kulingana na maandiko, hivyo vitu Mungu havikubali, maana ni ibada za kikafiri. Mtu akisha kufa anazikwa, anasubiri jambo moja. Yesu anasema katika Yohana 5:28, msistaajabia maneno yao, maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, yani sauti ya Yesu. Nao watatoka waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliofanya maovu kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo wewe ni kuangalia ukifa utakufa ukiwa upande wa nani. Mambo ya mishumaa, mambo ya makanisa, makanisani sijui mishumaa na kukumbuka wafu, hivyo ni vitu ambavyo watu wa Mungu hawastahili kuungana navyo. Asante.